Yes, taarifa zilizopo ni njema, huenda zikawa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwa jinsi ambavyo inaelezwa, na hii ni mara baada ya Heritier Makambo ambaye ameachwa rasmi ama Horoya amekubali kuweza kumwachia Heritier Makambo. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Makambo alikuwa anatajwa kuweza kurejea nyumbani kwa maana ndani ya kikosi cha Yanga. Rasmi taarifa nilizonazo hapa ni kwamba Horoya wamekubali kuweza kumwachia mchezaji huyo. Kwa hiyo nitakufahamisha kwa undani zaidi imekuwa vipi na masuala ya mkataba wake pia, kwa maana alikuwa bado na mkataba wa mwaka takriban mmoja ambao ulikuwa umeweza kuweza kusalia kabla yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Horoya. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi, na mimi kazi yangu kuweza kufuatilia ili kuja kukufahamisha kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kimetokea. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu. Lengo ni moja, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinakuwa kimeweza kufanyika. Dirisha la usajili tayari imeshakwisha kuweza kufunguliwa, unanifahamu vizuri, najua kuhusiana na hilo, na taarifa iliweza kuweza kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, na dirisha litafungwa tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2021. Kwa hiyo kuna takribani mwezi mmoja na nusu wa vilabu kuweza kuangalia namna gani ambavyo wataboresha vikosi vyao au kuboresha timu zao kwa ajili ya maandalizi mapya ya msimu mpya, kwa sababu tayari msimu umeshakwisha kuweza kumalizika, tunaenda kuanza msimu mpya. Taarifa lionazo ni kuhusiana na Heritier Makambo, mshambuliaji wa Horoya Football Club, ambaye taarifa njema ni kwamba klabu yake au mabosi wake wametangaza kuweza kuachana na mshambuliaji wake huyo raia wa Congo Heritier Makambo baada ya kudumu naye kwa misimu miwili na tangu aliposajiliwa akitokea katika kikosi cha Yanga Sports Club, na timu hiyo imeachana na mshambuliaji huyo kwa makubaliano ya pande zote mbili. Hii ni taarifa ambayo ni rasmi kutoka ndani ya klabu ya Horoya ambao wametangaza kuweza kuachana na mchezaji huyo au kuweza kuachana na Heritier Makambo, na hii ni mara baada ya makubaliano ya pande zote mbili kuweza kuafikiwa kati ya Makambo mwenyewe pamoja na Horoya. Kwa mujibu wa taarifa, mara baada ya Heritier Makambo kuweza kufikia makubaliano ya kuweza kuachana na Horoya, ni kwamba mchezaji huyo alikuwa amesalia na mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho, ila kwa namna ambavyo imekuwa, sababu zinaeleza, na hii ni kutokana na Makambo kukosa nafasi au kutokuaminiwa na kocha ndani ya kikosi hicho cha Horoya, na ameshiriki au amekuwa sehemu ya kikosi hicho mara chache sana toka alivyoweza kuweza kujiunga. Kwa hiyo wameona isiwe kesi isiwe tabu, wamefikia makubaliano ya timu pamoja na mchezaji kuweza kumwachia au kuweza kuachana naye na kuweza kuona sasa kama kuna mchezaji mwingine wanaweza kuweza kumsajili. Kwa taarifa hiyo pia ina thibitisha kwamba sasa Heritier Makambo huenda akajiunga rasmi na kikosi cha Yanga. Taarifa za awali zilikuwa zikieleza kwamba klabu ya soka ya Yanga ipo kwenye mchakato wa kuweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyo kuweza kumshawishi kumrejesha tena nyumbani mara baada ya timu ya Yanga kwenye safu ya ushambuliaji kuonekana kwamba bado kuna changamoto kwenye msimu uliomalizika, na hivyo wanahitaji kuweza kutibu tatizo hilo kwa ajili ya msimu mpya. Kwa hiyo taarifa rasmi tayari Makambo ameachana na klabu yake ya Horoya. Hii nafasi sasa ni kwao wananchi kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kumrejesha. Na mara kadhaa hapa nilikuwa nikiuliza kuhusiana na wangapi wanatamani kuweza kumuona Heritier Makambo akirejea. Wengi wakawa wanasema kwamba Makambo bado ana nafasi ya kuweza kuitumikia Yanga, na sababu walizokuwa wakizieleza ni kwamba toka Makambo ameondoka Yanga bado haijapata mchezaji kama yeye au kwenye nafasi ya ushambuliaji Hajapatikana mshambuliaji kama Heritier Makambo. Kwa hiyo wengi wakawa wanasema big yes, na changamoto iliyokuwa inatokea kwa sababu toka msimu uliopita wakati unaanza dirisha la usajili lilipokuwa limefunguliwa, taarifa za Heritier Makambo zilikuwa zikiendelea pia kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga. Kizungumkuti kikawa ni mkataba wake na Horoya ambao alikuwa ameweza kuusaini, ulikuwa ni mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo kukawa kuna changamoto ya kuweza kuvunja mkataba na nini, ila sasa kama wamekubaliana au wamefikiana makubaliano ya pande zote mbili, maana yake ni kwamba mkataba umevunjwa na mchezaji sasa na yeye ameridhia. Kwa hiyo hiyo ni nafasi kwake kuweza kuangalia kama kuna uwezekano wa kurejea tena nchini Tanzania. Kama una kumbukumbu, hata Yanga walivunja mkataba na mchezaji wao kama una kumbukumbu vizuri, Carlos Fernandez Carlinhos ambaye aliondoka ndani ya kikosi cha Yanga, walifikia makubaliano pande zote mbili, mchezaji pamoja na timu wakawa wameondoka, akawa ameondoka nchini na akawa rasmi sio mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa pia kwa mtu kama Heritier Makambo. Kwa hiyo cha msingi wewe endelea kuweza kunifuatilia hapa, nitakuwa nikikufahamisha taratibu kama kuna jambo lote ambalo uongozi wa Yanga watakuwa wamelifanya au litakuwa limefanyika, utafahamu kupitia kwenye taarifa zetu zitakazofuata. Kumbuka ni maandalizi pia msimu mpya yanaenda kuanza mara baada ya msimu wa 2021 kuweza kumalizika. Sasa tunaenda kwenye msimu wa 21-22 na vilabu vingi vimejipanga kwa mujibu ambavyo wanaeleza kwamba wamejipanga kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tusubirie mambo mazuri kuweza kuyaona msimu mpya utakapokuwa umeanza kutimua vumbi. Big up kwa Ayubu Hamis. Ayubu Hamis, big up sana kwako. Asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Nimeona maoni yako. Nimeona maoni yako, anasema Sapong Chimbi Feston wanazingua sana. Haya, amezungumzia pia kuhusiana na Balama Mapinduzi, anasema tulikumisi sana, karibu tena. Big up sana kwako. Hassani Mlaponi, big up kwako kwa ajili ya kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nimeona pia maoni yako bwana. Haya, Thomas Nyarusanda, mrudisheni Lamine Moro ni kitasa kisichovunjika kirahisi, ameandika. Lamine tayari amerejea. Kama umekuwa ukifuatilia taarifa zetu, ameshakwisha kuweza kurejeshwa kambini na kamati ile ya nidhamu waliweza kukutana na mchezaji au wachezaji husika na wenyewe wamekiri kwamba walitenda makosa. Kwa hiyo wamerejeshwa kambini kama kawaida kuendelea na kazi zao. Kwa kusubscribe utakuwa kwanza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati.